Akifungua maonesho ya sanaa mbalimbali yaliyomo ndani ya makumbusho ya Mnazi Mmoja katika sherehe za maadhimisho ya siku ya makumbusho duniani, Mheshimiwa Rashid amesema kutoweka kwa majengo ya kihistoria ni moja ya kupoteza urithi wa mambo ya kale, jambo ambalo ni hatari kwa maendeleo ya taifa.
Serikali kwa upande wake itajitahidi kadiri iwezavyo kuipatia kila msaada idara ya makumbusho na wafanyakazi wake wote waliopo idara ya makumbusho na mambo ya kale, ili isiwaache nyuma sana katika dunia hii ya kijiji, yani global village. Wafanyakazi wake tunajua kwamba mnafanya kazi ngumu, mtaendelezwa kama mlivyoahidiwa. Mafuzo mtapata na mengine likizo hazitachelewa tena, na pale mnapofanya kazi ya dhati mkahitimisha taifa hili kwamba tunaifanyia kazi kwa uzalendo wa taifa hili, na waahidi mpaka maposho yatakuwa mikononi kwenu hapo muda mchache.
Akisoma risala katika sherehe hizo, mkuu wa divisheni ya makumbusho ndugu Hamisi Abdallah Ali amesema lengo la kuimarisha makumbusho ni kuhamasisha jamii duniani kote kutambua mchango mkubwa unaofanyika kuhusiana na masuala ya sanaa ikiwemo uchoraji, ufinyanzi, ushoni, ususi na uchongaji.
Maonyesho haya ni moja ya mipango ya maendeleo ambayo idara ya makumbusho na mambo ya kale imejipangia.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo ndugu Omar Hassan Omar ameitaka jamii kuishi kwa kuhifadhi kumbukumbu, kwani ni njia nzuri itakayowezesha kutambua kule ilikotoka.
Makumbusho ni muhimu na makumbusho yanapaswa kuendelezwa na makumbusho yanapaswa kutunzwa na makumbusho yanapaswa kuthaminiwa.
Nikiripoti kutoka Makumbusho Mnazi Mmoja, mimi Mgeni Ali wa ZBC.